Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Leo ni Juni 17, 2023. Karibu sana kwenye meza magazeti kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Yusuf. Kila kitu kipo under control asubuhi ya leo. Tunaenda kusogezea magazeti kadhaa ambayo yameangaza kwenye vichwa vya habari vya michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, tukiona tetesi zinaendelea kwenye vilabu vya hapa nyumbani, thank you zikiwa zimezidi. Lakini pia mbali na hapo, tukiona jana Simba Sports Club wakiingia mkataba na mdhamini mpya wa kutengeneza jezi. Yote hayo yameandikwa kwenye magazeti ya leo. Kesho tarehe 18 kuna mchezo mkubwa wa timu ya taifa, Taifa Stars, wakivaana na Niger katika michezo ya kufuzu AFCON 2023, ndio kitu ambacho kimeandikwa kwa wingi. Nina magazeti kadhaa hapa, lakini pointi ya msingi usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok pia ni hivyo hivyo, na Facebook ni J&R Mtita TV. Hope umeamka poa sana. Kama uko shwari, pointi ya msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, yeye hana ubaguzi wala hana upendeleo, na kwetu sote yeye ndio kimbilio. Niko na gazeti Champion kutoka Global Publishers, gazeti Mwana Sport, gazeti Habari Leo, niko na gazeti wa Machinga Sport, gazeti Uhuru, ndio magazeti ambayo ninayo leo hapa, na nitakufikishia vichwa vya habari vichache kuhusiana na magazeti hayo, na habari kamili utakamata nakala ya magazeti husika. Tukianza kwenye gazeti Champion leo Juni 16, 2023, lina vichwa vya habari kadhaa ambavyo vimeangaza hapa. Kichwa cha habari kikubwa ni kuhusiana na Da Young Africans ikisema kwamba kocha mpya aanza na vigingi viwili Yanga. Kocha mpya aanza na vigingi viwili Yanga. Ni yule mrithi wa Nabi atajiwa Simba. Ni yule mrithi wa Nabi atajiwa Simba. Ibenge naye afunguka. Ibenge naye afunguka. Kichwa cha habari kikubwa kabisa kikimuonyesha Ibenge, kocha wa Al Hilal. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kinasema Simba yashusha mashine mbili usiku mnene. Simba yashusha mashine mbili usiku mnene. Wafichwa hotelini kuna striker zaidi ya Baleke. Wafichwa hotelini kuna striker zaidi ya Baleke. Mambo hayo ndio tetesi vile ambavyo zinaenda kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kigogo Yanga akabidhiwa faili la Striker CAF. Kigogo Yanga akabidhiwa faili la Striker CAF. Kichwa cha habari iko ambacho kinapatikana kwenye gazeti Champion siku ya leo. Tunamuona hapo pembeni Makabi Lilepo kwenye picha. Hiko ndio kichwa cha habari kikubwa zaidi leo kwenye gazeti Champion siku hii ya Jumamosi. Fagio la Robertinho vilio vitatawala mbona? Fagio la Robertinho vilio vitatawala mbona? Kichwa cha habari kidogo ambacho kinapatikana pembeni kule kwenye gazeti Champion siku hii ya leo Juni 17, 2023. Tukiama katika gazeti Champion moja kwa moja, gazeti Mwanaspoti leo linaandika nini kutoka pale Mwananchi? Likiwa kina kichwa cha habari kikubwa kikisema Yanga yashtuka dili la Juma Bangala Simba. Yanga yashtuka dili la Juma Bangala Simba. Lomalisa kusepa la Kisinda, kikao cha tibuka da wakomaa. Kikao cha tibuka da wakomaa. Yo Mwanaspoti linaandika hivyo, tukiona picha ya Lomalisa lakini pia ya Yannick Bangala kiungo huyu kutokea pale da Young Africans. Simba ya lamba dili bilioni 4. Simba ya lamba dili bilioni 4. Gazeti Mwanaspoti linasema hivyo siku ya leo Juni 17, 2023, bila kusahau pia likiwa linasema kwamba Simba yang'oa winga Uganda. Simba yang'oa winga Uganda. Kichwa cha habari ambacho kinasindikizwa na picha ya Robertinho. Nabi aipa Yanga bilioni 4. Nabi aipa Yanga bilioni 4. Kambi ya Stars ya noga. Kambi ya Stars ya noga. Ikiwa kesho wanaingia uwanjani kuvana na Niger, na leo tutakuletea yale yote ambayo yanajiri pale Benjamin Mkapa kuhusiana na mkutano wa waandishi wa habari na mabenchi ya ufundi timu ya taifa ya Niger na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Gazeti Mwanaspoti, vichwa vya habari vichache vimeangaza hivyo siku ya leo Juni 17, 2023. Habari Leo linasema kwamba Nabi aondoka kwa huzuni Yanga. Nabi aondoka kwa huzuni Yanga, awakaribia kumnasa Mosimane. Wakaribia kumnasa Mosimane. La, wakaribia kumnasa Mosimane ndio kichwa cha habari Kikubwa kwenye gazeti ya Habari Leo kurasa ya nyuma kule, Simba yaingia mkataba wa bilioni 4, Simba yaingia mkataba wa bilioni 4, KMC yabaki ligi kuu, KMC yabaki ligi kuu. Tuliona mchezo ambao umechezwa jana majira ya saa 10 kamili za jioni uwanja wa Uhuru pale Mbeya City na KMC, mchezo ambao ulikuwa wa playoff, nani ambaye anabaki kwenye NBC Premier League, nani ambaye anang'oka kwenye NBC Premier League. Vichwa vya habari vichache sana kwenye gazeti ya Habari Leo. Gazeti wa Machinga Sport leo ni kichwa cha habari kikubwa sana chenye maandishi mekundu kinasema kwamba Sunderland mdhamini mpya wa jezi Simba. Sunderland mdhamini mpya wa jezi Simba. KMC bado wapo sana ligi kuu, waipiga Mbeya City 2-0 Uhuru. KMC wapo bado ligi kuu, waipiga Mbeya City 2-0 uwanja wa Uhuru. Beki Simba avunja mkataba apanda ndege kurejea nyumbani kwao. Beki Simba avunja mkataba apanda ndege kurejea nyumbani kwao. Gazeti wa Machinga Sport linaandika hivyo siku ya leo Juni 17, 2023. Bila kusahau gazeti Uhuru ndio gazeti la mwisho siku hii ya leo kusogezea vichwa vya habari kutoka hapa kwetu J&R Mtita TV. Samatta hao Niger na waje. Samatta anasema hao Niger na waje. Kichwa cha habari ambacho kinapatikana kwenye back page ya gazeti Uhuru kionyesha wachezaji wa Taifa Stars, lakini pia picha kubwa ya Mbwana Samatta. Mwanamuziki wadau wamlilia Adolf Mbinga. Wanamuziki wadau wamlilia Adolf Mbinga, huyo ni msanii. Lakini pia Yanga bado hakujatulia. Yanga bado hakujatulia. Hakujatulia kivipi? Kamata nakala ya gazeti Uhuru siku hii ya leo, lakini pia kamata nakala ya magazeti mengine ambayo nimekuletea asubuhi ya leo ili uweze kujipatia habari kamili kuhusiana na vichwa vya habari hivyo ambavyo nimekusogezea siku ya leo Juni 17, 2023. Naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu Yusuf, kila kitu kipo under control. Tunapewa tagi kubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, na hivi sasa wanatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake. Wanapatikana kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kama @SullivanProvostSchools kwenye Instagram na Facebook, na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Na tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kupendezesha ndinga, kuboresha, kupimpu pale town Mnazi Mmoja, ndipo ambapo wanapatikana mtaa Lumumba na Mchikichi. Wanashonea na kuuza seat cover za magari, wana mziki wa magari, Android radio size zote, pia wana carpet za magari na pia wanauza pale zile spray za magari. Wapate kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, kote wanapatikana kama k.d_car_accessories. Itakuwa ni vizuri sana. Bila kusahau tunapewa udhamini mkubwa na Clean Shave, wembe bora ambao unapatikana maduka yote nchini Tanzania, unatengenezwa na madini super platinum ambayo yanafanya wembe huu kuwa na makali maradufu na madhubuti. Chagua leo ili uweze kuona utofauti wake na nyembe nyingine ambazo ushawahi kuzitumia. Clean Shave ndio habari ya town leo, nakwambia chagua wembe bora wa Clean Shave ambao unapatikana maduka yote nchini Tanzania. Mimi sina la ziada kutokea hapa makao makuu ya J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu anaitwa Yusuf. Usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?